Adui yako mbaya, adui yako mbaya, adui yako mbaya mpendwa, adui yako mbaya ni mtu yeyote anayejaribu wewe kukutenga au kukutenganisha na Mungu aliye hai. Yeyote ambaye anajaribu kupinga mapenzi au kukuharibia wokovu wako, au anayepinga njia yako ya wokovu ya kumwamini Yesu Kristo aliye hai, huyo ni adui yako wa kwanza mbaya kuliko adui wengine katika maisha yako. Adui wa kwanza ni huyo. Huyo ndiye adui wa kwanza katika maisha yako. Wewe hapo ulipo mpendwa, unajua unao au unaweza kuwa una maadui wengi sana, lakini nataka nikwambie yupo mmoja ambaye ni wa hatari sana. Yupo mmoja ambaye ni mbaya sana kuzidi wengine wote. Na huyu ni huyo mtu ambaye anapinga wewe kuyafanya na kuyatimiza mapenzi ya Mungu aliye hai. Pendwa, huyo ndiye adui wa kwanza, mtu ambaye anapinga au anataka ukapoteze wokovu ulionao. Huyo ni adui wa kwanza katika maisha yako. Adui wa kwanza ndiye huyu hapa. Acha watu wengine hawa wa pembeni pembeni, mpendwa, maana kwenye maisha yako uambie watu hadharani kwamba mtu ana uwezo wa kuchezea mambo mengine katika maisha yako, lakini wokovu, nasema wokovu asichezee mtu. Wokovu ulionao ndani ya Yesu mpendwa ni wa gharama kubwa na thamani kubwa kuliko vitu vyote katika maisha ya wanadamu wote duniani, katika maisha ya wanadamu wote ndani ya dunia hii. Na ndio maana nasema asiwepo yoyote wa kuvuruga, akuchezea, wa kutaka kwamba wewe usiyatimize mapenzi ya Mungu, wa kutaka kwamba wewe upoteze wokovu ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, ni mtumishi wako niliyechaguliwa na Bwana ili kwamba nikuletee ujumbe, habari njema, habari njema, ujumbe wa kweli, injili ya kweli mpendwa. Maana siku zote nakwambia kwamba katika dunia nzima hakuna habari njema zaidi ya injili ya kweli. Hakuna habari njema zaidi mpendwa ya kuongelea mambo ya Yesu na ufalme wa mbinguni. Kama wewe ni mwenda mbinguni mpendwa, mambo haya lazima yakupe furaha, lazima yakupe faraja, lazima mambo haya au habari hizi, habari njema zikuletee amani, zikuletee utulivu katika moyo. Lazima ujumbe kama huu ukuwezeshe wewe kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuridhika na sio maisha ya kutangatanga, kukimbia kwa mitume na manabii na waganga wa kienyeji. Mpendwa, muda ni sasa, tukae imara. Na ndio maana siku ya leo nimekuletea ujumbe ambao wewe utakusaidia kuweza kuwa na jibu bora kwa mjaribu wako mbaya kabisa. Jibu bora kwa mjaribu mbaya katika maisha yako.
Na nimekuambia huyu sio mwingine, ni yeyote anayetaka wewe usifanye mapenzi ya Mungu. Yeyote anayetaka wewe uache wokovu, hata awe ni mume wako, hata awe ni mama mkwe wako, hata awe ni baba mkwe wako, awe ni shemeji yako, awe ni wifi yako, huyo ni mjaribu, ni shetani. Shetani, najua watu wengi wameanza kumuonea huruma shetani, eh? Yani wanakuwa nice, eh? Yani wanakuwa wapole kwa shetani. Shetani wanamhurumia, wanamwonea huruma. Oh, yani tuonyeshe upendo kwa shetani. Na ndio maana siku ya leo nakwambia kwamba lazima wewe mpendwa ujue jibu la kutoa wakati mjaribu wako mbaya mbaya mbaya, na ni si mwingine, ni yeyote anayekwambia wewe yani wewe unajifanya sana kwamba umeokoka, sio hivyo, eh? Regeza kwanza, regeza kidogo, punguza huo Ukristo mwingi. Sasa wewe kama kuwa na Ukristo mwingi, kwa lugha nyingine ni kuwa na uyesu mwingi. Sasa wewe kama hauna uyesu mwingi una nini? Kama hauna uyesu mwingi una nini wewe? Sasa watu wanaokuja na misemo kama hii ni hatarishi sana kwa maisha yako, maana hawa ndio wanakusababishia mauti ya pili. Uione wewe, utaiona wewe, kwa sababu ya watu wa namna hii. Anakwambia kuwa na Ukristo mwingi, yani uyesu mwingi ni bora. Kuwa na uyesu mwingi ni hivi bora kabisa, ni jambo jema, lakini kuwa na udini mwingi ni ushetani na upagani. Kuwa na udini mwingi ni ushetani na ni upagani. Hey, watu wengi wataikosa mbingu kwa sababu wana udini mwingi lakini hawana uyesu au Kristo. Maana mimi ninapoambiwa, ninaposikia neno Ukristo, namsikia Yesu yumo ndani, Kristo Yesu yuko ndani. Kwa hiyo ambaye anaitwa Mkristo sio mtu anayetembea kivyake, anayetenda kivyake, ambaye naamini ana haki zote za kufanya, haki za binadamu, kutembea uchi, tembea kama maraya, fanya matendo yote ya giza, fanana kama wao ya kidunia. Hapana, anasema unajikana wewe mwenyewe kwamba sina haki yoyote, hata kuishi huku ni kwa neema. Najua watu wanaongelea neema hawajui ni nini neema. Mpendwa, neema tuliyopewa. Sasa watu wengi siku za leo hawajui adui mbaya ni nani katika maisha yao, hata hawamuoni na kipindi wako naye. Maana na Yesu mwenyewe ilimfikia, alijikuta kuna adui fulani hapa, yani mjaribu alikuwa naye, akamwona pale pale, akamkuta yuko pale pale, yani alikuwa naye, anatembea naye, na yule mjaribu sijui kama alikuwa ni ametokea ndani ya siku moja na saa ile na sekunde ile, lakini ndivyo ilivyo. Mtu anaona Mungu anataka utumike kwa nguvu na hali zote. Shetani anafanyaje? Analeta mjaribu wa kwanza, anakwambia wewe umefanya udini mwingi, umeingia sana huku huku. Na ndio maana leo nataka wewe hapa ulipo mpendwa, Uwe na uwezo wa kutoa jibu sahihi kwa mtu kama huyu. Haya mambo ya kuhurumia, tumuonee huruma shetani. Hapana, toa jibu bora kwa mjaribu wako mbaya ndani ya maisha yako. Huu sio muda wa kubembeleza na bembeleza. Yaani mtu anambembeleza shetani, anajua kabisa huyu ni shetani, ni shetani, lakini anaona tu awe abembeleze, abembeleze, abembeleze shetani ambaye ameingia kwenye maisha yako. Maana watu wengi siku za leo wanaamini mambo ya ajabu ajabu ajabu. Watu wanaamini kwamba Mungu ni pendo. Kwa hiyo ukihubiri, kuhubiri kwa upendo, kuwafanya watu wacheke, waweke meno juu, watenda dhambi wapagani waliopindukia. Haya ndio wanataka tu, usiwakwaze watu, usiwakwaze. Ndio wanataka mambo kama haya. Wao usiseme mabaya, wao usiseme vibaya. Hata kama unasema mambo mazuri ambayo yanawataka wanadamu wafanane kama yeye, wanakwambia wewe, you are being too much, you are being too restrictive. Kwa hiyo wanataka wao yale yanayofurahisha mioyo yao, yale yanayowapendeza wao, yale yanayowafanya wajisikie kucheka, yale ambayo hayagusi maeneo yao, maeneo maalum ya maisha yao, usiyaseme. Na wahubiri wengi wamekuwa wanahubiri hivyo, wengi ukiangalia watumishi wengi siku za leo wanahubiri wakiangalia mambo ya mwili sana, au mambo ya ulimwengu au ya dunia hii. Ndio maana injili za siku hizi zinakuwa yani ni za kuregearegea tu, yani ni mbovu mbovu ambazo zimeozaoza. Wanachekechua kwanza. Hapa nikihubiri hivyo hapa nitabaki na waumini kweli? Acha tuwavute watu kwa kucheza kama kidunia tunamchezea Yesu, kuzungusha viuno, watu waone kanisa lile lina Yesu. Yesu wewe, Yesu leo unaye mdhania kwamba yupo kwa njia hizo. Mpendwa, ujichunguze vizuri, jichunguze mpendwa, maana watu wengi siku hizi wamesha kubaliana na shetani, wamwonee huruma, wambembeleze, waongee kwa upendo, kwa unyenyekevu kwa unyenyekevu na shetani. Na shetani mpendwa, sio kwamba atakuja umuone hivi, maana najua akija utatumia lile jina lenye nguvu na mamlaka yote ambayo tumepewa mbinguni, duniani na huko kuzimuni, na ni jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo atatumia hata watumishi na wahubiri na waimbaji, ndugu zako, mama yako, baba yako, mke wako, mume wako, watoto zako, ataingia humo. Shetani anatumia yeyote aliyekawadisha, aliyefanya mambo ya Mungu kuwa kawaida. Akaona haya ni ya kawaida tu, ni simple, ni kitu rahisi tu, tuendelee kuishi hivi hivi. Inakubalika. You are too, yani you are too much, wanasema yani you are too much. Wewe, yani wewe kila kitu wewe unakuwa unasema pendwa, tuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu ni kufanana kama yeye katika hali zote, kuanzia kichwani mpaka kwenye vidole vya miguu. Aonekane Yesu. Maana hata ardhi unayoikanyaga ndio pale wanakuambia utaimiliki, maana amekanyaga mwenye upako. Hawanzi kuzubaazubaa, unakanyaga Unamiliki na ardhi. Hasi ya rabasa. Pendwa, sasa watu anatuambia eti ndani anafanana na Yesu, nje tunamwona shetani. Wewe acheni ujinga wapendwa, acheni wapendwa, tunataka tumuone Yesu. Na ndio maana wewe umekuwa mmoja wa wale wanaomuonea sorry shetani. Shetani, I am so sorry, I didn't mean to hurt you. Shetani, I am so sorry, njoo nyumbani kwangu tuongee. Shetani, I am so sorry. Hey, tukaa pembeni tuyaongelee yaliyoongelewa, yaliyosemwa hadharani yarudiwe hadharani, kila mtu asikie. Hey, maana hayo mnayofanyia sirini anayaona yeye aliye katika siri. Mnaficha dhambi, uasherati wa kila aina, anaona yeye. Pendwa, shetani anachofanya kwenye maisha yako, anataka wewe kupitia watu wa aina mbalimbali, na ndio maana nimetangulia kusema kwamba adui, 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 adui wa kwanza mbaya katika maisha yako, mbaya kabisa, au mjaribu mbaya katika maisha yako wewe pendwa, sio yule anayekutukana kwambia wewe Mkristo hasijue hautaona mbingu. Hapana, ni yule anayekwambia acha Ukristo wako, nenda kwanza kwa mganga wa kienyeji. Au wewe mbona umekalia mambo ya Mungu sana tu eh? Yaani Mungu umempa nafasi ya kwanza zaidi ya vitu vyote. Huyu hapa ni mjaribu wa kwanza aliye mbaya kabisa, na shetani anatumia watu. Kwa nini? Kwa sababu shetani hataki wewe uyafanye mapenzi ya Mungu. Cha kwanza kabisa hataki, na kingine shetani hataki wewe hataki wewe utunze wokovu ulionao. Na nikwambia, nikuibie siri, anafanya hivyo, anafanya tena kwa heshima, anakuonyesha, anakuja kwa heshima na unyenyekevu. Siwache kufanya hivyo kweli. Angalia moja, angalia mbili, wewe umezama sana, una Ukristo mwingi, una uyesu mwingi. Sasa mimi nikose kuwa na uyesu, si nina kifo? Bora niwe na uyesu mwingi nikose ya dunia, maana nikishampata Yesu najua nina vyote, na ndivyo ninavyoamini. Kwa mambo ya duniani, kwa Yesu hawendi kubahatisha bahatisha. Kwanza mpate yeye, acha akufinyange, akuchonge, akuumbe na uumbike, uwe kiumbe kipya, usio yule wa zamani. Mila zenu, mapokeo yenu, desturi zenu, yote yaishe takataka. Unavaa hirizi kiunoni, shingoni, mabegani, wapi, mikononi, na unasema umeokoka. Wewe shetani mdogo. Sasa shetani anapinga. Kwa nini? Ni kwa sababu shetani hata kuruhusu wewe kiurahisi uende mbinguni. Pendwa, kama kuna sehemu naitaka ni mbinguni kwa Baba mpendwa. Hakuna mateso, hakuna kuumia. Hautasema mume wangu ameniacha, hautasema sijazaa mtoto, hautasema sijaolewa, hautasema sijaoa. Pendwa, hakuna njaa, hautasema sina pesa za kutosha, au sijajenga nyumba nzuri. Hayo yote hayapo. Hakuna sehemu nzuri na mahala pazuri au mahali pazuri zaidi ya mbinguni. Sasa anayejua siri hiyo, ambaye amewahi kuiona kwa macho yake na akafurahia hali hiyo, ni shetani tu. Mchungaji wako hajaenda mbinguni, mimi sijafika mbinguni, sikudanganya mpendwa. Manabii zenu hawajafika mbinguni, lakini shetani ameishi mbinguni, anajua utamu wake na uzuri wake na ubora wake.
Kwa hiyo wewe unafikiria atakuruhusu kiurahisi tu uende, kiurahisi uende, uingie tu paradise ya mbinguni? Hapana mpendwa, na ndio maana siku ya leo tunafundishana mpendwa, jinsi ya kumjibu shetani huyu, ili kwamba ajue kwamba hauna mchezo na wokovu ulionao na kuyatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Na nakwambia hivi mpendwa, ili kwamba wewe ujue shetani anapitia watu wengi, anaweza kutumia hao manabii zenu, mitume zenu, wachungaji, maaskofu, watu wengi tu, wakasababisha wewe ukose mbingu. Wao wakawa ni moja ya hao ya watu wa namna hii ambao ni wajaribu wabaya sana katika maisha yako. Shetani akawatumia, maana wengine wanakuja katika unyanyasaji wa kiroho. Anakwambia mimi ni baba wa kiroho, yaani mimi ndo nasikia sauti ya Mungu peke yangu, nimepewa mamlaka hayo kwa sababu nimesoma. Ukamwambia atusa sikabosiendeleborabash. Pendwa, anakuja hivyo na wewe usipojua sasa anguko mpendwa. Mtu anakwambia kafundishe haya mawazo yangu, kafundishe katiba ya kinini, kafundishe haya mawazo ya wanadamu. Pendwa, sisi wanadamu hapa hatutaki kusikia mambo mengine. Habari njema, habari njema, habari njema. Biblia imejitosheleza mpendwa. Sasa shetani anatumia watu kama hawa, na watu wengi mnanyanyasika kiroho, mnahitaji kuwa huru ndani ya Yesu Kristo. Uhuru uko ndani ya Yesu Kristo, sio ndani ya mwanadamu. Akuongoza, amekuweka, anakuambia kula nyasi, usichane nywele, usifanyeje, vaa nguo zilizochanika. Unyanyasaji wa kiroho ni kama huo wa kiroho. Pendwa, kumtumikia Mungu sio mpaka tuonekane kama wehu wengine katika mazingira gani. Kama ni wewe peke yako, Mungu amekuambia wewe, usianze kuambia watu Mungu ameniambia wote mubadilishwe, mubadilike muwe hivyo. We, kwa nini Mungu haongei na hao wengine? Sasa hawa wanaonyanyasa kiroho atakwambia yeye kwamba ndiye ana upako zaidi ya ninyi wote, ninyi wote, na mnakubali, mnaitikia tu abe abe abe. Mpendwa, tunatafuta jibu au tunaongelea jibu la kumjibu mjaribu wako mbaya katika maisha yako. Lazima tujue, sio kubembeleza bembeleza, kumwonea huruma shetani. Tuwe nice, wewe usimkwaze, ana cheo, ana heshima, au ni wa karibu sana. Unajua pendwa, watu wengi wanaingiliwa na shetani bila hata ya kujua, na walokole wengi ndivyo mulivyo, au hii ndiyo aina ya maisha ambayo mnayaishi. You are following the same partner or the same process or procedures katika maisha yenu. Maisha yenu yani ya mmetwaliwa sana katika hali ya kimwili. You are giving in too much into these things. Hey. Na wachungaji au watumishi na wahubiri wamenyenyekea, wakamnyenyekea shetani. Acheni kumnyenyekea shetani, acheni kumtii shetani, maana wengi unafanya ni is indirect, sio moja kwa moja. Wewe kufanya mapenzi ya Mungu unashindwa, lakini ya wanadamu unafanya. Tayari Wewe unamnyenyekea na kumtii shetani. Sasa toa majibu, toa jibu, shetani ataona kwamba maisha yako yote hutaweza kumuinamia wala kumtii. Na jibu hilo ni jibu la namna gani? Maana mpendwa, unajua kama nilivyosema, hii iliwahi kumtokea Yesu Kristo. Unajua Yesu Kristo alipozaliwa, wale mamajusi walikuja wakasema tumeona nyota yake, na wewe huenda hata nyota yako ilishaibiwa katika hali ya ulimwengu wa kiroho, haujui. Ndio maana umebweteka, umekuwa kama msukule msukule fulani. Sasa wakaja wakasema tumeona nyota ya mfalme ambaye amezaliwa, mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Wakasema tumekuja kwamba na sisi tumsujudu. Anatoka mashariki ya mbali, amezaliwa. Sasa wakati ule wana wa Israeli walikuwa wanapitia magumu kweli na mateso ya ajabu, na walikuwa wanamsubiria mkombozi au mwokozi atakayekuja kuwaondolea haya yote. Na wao akilini mwao walikuwa wanafikiria labda atakuja ni amri jeshi mbaya sana, mwenye techniques na tactics za ajabu ajabu, ambaye atakuja ni kufagia fagia tu, ni kama kikundi cha FFU. Hey, anakuja anafagia, haangalii. Lakini akazaliwa katika hori la ng'ombe, akazaliwa katika mazingira ya ajabu, lakini wao wamemwona kutoka mashariki ya mbali, wakaja. Amekuwa Yesu Kristo mpaka akafikia wakati akawa na wanafunzi wake. Unajua, unaweza kuwa mtumishi wa Mungu ukachagua mtu ukaona ni wa kiroho, ukataka awe karibu na wewe, ili kwamba aone jinsi unavyotumika, ili kwamba na yeye aje achukue nafasi ile. Lakini watu wengi siku za leo wakipewa nafasi ile, yeye ata assume au ataamini kwamba amechaguliwa awe mlinzi. Ndio maana utaona anaenda amekakamaa hivi, yani anaonyesha kama analinda mtumishi wa Mungu. Na ndio maana ukiangalia siku za leo utaona watumishi wengi wanaojiita watumishi, wengine wa mitume, wengine manabii, eti nabii mkuu, mpaka mnawainamia, mnawarambaramba, hata miguu yao mnaramba na kuramba na kuramba, na ulimi wenu au mnakisi miguu yao. Wajinga ninyi! Sasa watu hawa wanaojiona ni manabii wakubwa, mitume wakubwa, watumishi wakubwa kweli, na wanahubiri injili cha ajabu. Na mimi nashangaa, wewe unahubiri injili ya kweli, unaogopaje kwamba mtu atakuua? Ukifa kwa ajili ya neno au kwa ajili ya huduma au kazi ya Yesu au kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, pendwa, haujafa, inakufa hili ni mwili, wewe unabaki kuwa hai. Sasa watumishi wa namna hii ambao wameshakuwa ni maarufu sana, wanajulikana, wanakwambia lazima tuwe na mabodyguards, bodyguards all around them, na wale jamaa wanaenda hivi hivi, na ile ndio ilitokea kwa Petro. Yaani baada ya watu kuwa kujifunza huduma, wao wamekaa pale katika kitengo cha ulinzi. Sasa mpendwa, ilitokea kipindi Yesu amezaliwa, amewachagua wanafunzi wako naye, anafanya miujiza, kazi mbalimbali, wakaona kwamba kweli huyu ni zaidi ya watu wote ambao tumeshawaona. Na ndipo ilitokea siku moja Yesu akawaambia hivi, watu wanasema mimi ni nani? Walimwambia jinsi watu wanasema, majibu ya ajabu ajabu.
Akawageuzia lile swali, akawarushia wao, akawaambia na wao, sasa na ninyi wanafunzi wangu mnasema mimi ni nani? Ndio wakajibu jibu zuri sana, wakamwambia kwamba wewe ni mtakatifu, the anointed one, kwamba wewe ni Mesaya, wewe ni Mesia, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Na aliyejibu sifikiri ni mwingine yule yule Petro. Lakini sasa akaendelea kuongea nao. Kwa hiyo unaona walikuwa wanajua ukweli kwa namna moja au nyingine. Na hao watu walikuwa wanamwamini Yesu Kristo, lakini cha ajabu wakati mwingine walikuwa hawamuelewi. Na ndio maana wewe unaweza kuwa ni mhubiri wa kweli, unakemea dhambi, lakini watu siku hizi wameshajiona ni wakubwa sana, vyeo vyao hauruhusiwi kuhubiri, kukemea dhambi. Sasa kama nilivyosema, wana wa Israeli wakati ule walikuwa wanamsubiri au wanasubiria Mwokozi au mkombozi ambaye angekuja kuwaepusha na mateso, kuwatoa kwenye hali ile ya mateso aliyokuwa nayo. Kwa hiyo unaona, ambaye alikuwa ni Mesia. Sasa wamesema wanajua kweli, lakini cha ajabu imekuja ikatokea, ikafika wakati Yesu akiwa anaongea na wanafunzi wake, akawaambia mambo ambayo yamebadilisha matumaini yao, yakaondoa yote. Aliwaambiaje? Akawaambia habari za kupitia mateso. Aliwaambia habari kwamba atakataliwa. Akawaambia hata cha ajabu, akasema kwamba hata kufa au kuuliwa nitauliwa. Wakasema umesemaje? Akamwambia lakini nitafufuka pia. Kumbuka, wanajua ukweli Yesu ni nani. Wamesema yeye ameshuka kutoka mbinguni, ni mwana wa Mungu, ni mtakatifu na ni Mesia. Lakini hapa nawaambia, yani nitapitia mateso, nikataliwe, wataniua, alafu nitafufuka. Wakasema haya mbona hatuelewi? Wakasema haya katika ufahamu wetu labda na uelewa wetu na matumaini yetu tuliyokuwa nayo haviendani hapa, haviendani kabisa. Wakaonekana kwamba, au labda wakaanza kujiuliza wengine, hapa sasa itakuwaje sasa hapa? Wakachanganyikiwa kwanza, wakashindwa kuelewa mambo haya, wakachanganyikiwa mpendwa. Na ndipo pale akatokea yule mjaribu mbaya sana kuliko hata haya ambayo Yesu alikuwa anaongelea. Yeye alikuwa anapinga Yesu asitende au asiyatimize mapenzi ya Mungu, asifanye mapenzi ya Mungu. Akatokea yule adui, akatokea yule mjaribu mbaya ambaye nakuambia siku ya leo au nakuelezea siku ya leo ni kwamba lazima mtambue. Pendwa, tusome katika Marko Mtakatifu sura ya 8, tutaanzia mstari ule wa 31 tutaishia 38 hapo. Anasema hivi, nasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani. Unaona sasa, cha ajabu anaongea mambo ya kutatanisha.
Anasema atapatikana na mateso mengi, akasema atakataliwa na wazee, akasema na wazee pia na wakuu wa makuhani. Nasikia hawa ni watu wa dini, na ndivyo kama ilivyo leo. Wewe ukihubiri injili ambayo haina adabu, haimheshimu askofu, watu wataona unahubiri vibaya. Wanataka uhubiri injili ambayo inamheshimu askofu, rais wa nchi, awabunge, mawaziri na mapolisi na wanajeshi. Hawa watu kwamba wao injili inawaogopa. Wapumbavu na wajinga ni watu kana namna hii. Sasa anasema kwamba hawa watu yani nitapatikana na mateso mengi tu na kukataliwa, na hivi vyote vitatoka kwa watu hawa wazee. Na akasema na wakuu wa makuhani na waandishi. Waandishi mpendwa, hawa walikuwa kama wanasheria, watunga sheria, na sheria hizo hazikuwa kama sheria hizo za nchi yenu. Maana taifa la Israeli wakati ule walikuwa wanaongozwa na sheria za Musa ambazo yalikuwa ni mwongozo wa kimungu. Wa kimungu mpendwa, wanafuata taratibu Musa alizoelekezwa na Mungu. Sasa anasema watu wale ambao unaona wanajua yote ya Mungu, lakini hawa ndio watafanyaje? Watamkataa, atakataliwa na wao, na pia atafanyaje? Akasema hivi, makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Naona shetani kwa heshima, nisimudhalilishe. Huyu ni mchungaji, huyu ni askofu, ngoja nimpeleke pembeni, njoo tuongelee Bwana. Au kwa kuwa ni mhubiri, ngoja nisimwambie mbele ya watu huyu ni mchungaji au bishop, acha nisimudhalilishe. Anasubiri umalize, anakupeleka pembeni, anakwambia injili za namna hii usirudie kuzihubiri hapa. Na Petro akafanya vile vile. Twende pembeni bwana, na kuheshimu sana we, jamaa langu hapa, twende. Akampeleka pembeni, na ninaamini kabisa katika umri wa kimwili, miaka, naamini Petro alikuwa na mzidi Yesu umri. Alikuwa sasa ndo akaona katoto haka, njoo nikupeleke pembeni huku, twende kwambie wewe usisubutu kuyasema hayo, sitaruhusu, haturuhusu. Haujui kama sisi ni walinzi. Ngumi tunacheza makarate, kama ni kumfu tunapaia, kama ni kumtoa mtu utumbo tunatoa. Mambo haya yote anasema. Sasa wewe unasemaje hivyo? Usirudie na kukemea wewe. Anamwambia kwa siri. Sasa Yesu akafanyaje? Akafanyaje? Na hili ndio jibu wewe unatakiwa utoe. Mwambie mtu wa namna hii anayekukataza njia ya wokovu, anayepinga usifanye na kuyatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Sikaboria nesende korea rabasa. Akamwambia nini? Petro akamkemea. Sasa Yesu akafanyaje? Akageuka akatazama wanafunzi wake. Unaona, Petro ameongea na Yesu kabla ya kuwa anamwangalia, kisha akageuka akatazama wanafunzi wake. Unajua Yesu alikuwa hamuonei huruma shetani. Kwa sababu ni mke wangu, kwa sababu ni mume wangu, kwa sababu ni mjomba wangu, kwa sababu ni mchungaji wangu, kwa sababu ana umri kuliko mimi. Yesu hakuwa, kwa sababu ni muumini wa kanisa langu. Habembe Habembelezi. Akageuka, yeye amemwambia kwa siri siri, wala wanafunzi wengine hawa 11 wasisikie anamwambia nini, lakini akamkemea. Vipi wewe hauoni kama kuna jeshi hapa tumekulinda? Na kukemea usirudie. Anamwangalia, akageuka sasa kaangalia wanafunzi, akasema hivi, akageuka Yesu akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro. Yani akamkemea Petro, yeye yuko anaangalia wanafunzi wake. Sijui Petro alikuwa pande gani, lakini ninachojua neno la Mungu imesema alikuwa ametazama, amegeuka, akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro. Alimwambia nini? Akamkemea Petro, akasema hivi, akasema nenda nyuma yangu shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu. Watu wengi wanaosababisha wewe au wanaokataa usifanye kazi ya Mungu wanawaza ya kidunia. Watu wanaotaka wewe upoteze wokovu wanawaza ya kidunia, hawayawazi yaliyo Mungu. Shetani kupitia Petro akaonyesha nidhamu, mwenye adabu nzuri, mwenye heshima kweli, amefunzwa vizuri. Maana Yesu alikuwa anayoyatenda alikuwa kweli ni makubwa, na japo Petro alikuwa na umri zaidi ya Yesu, alimwonyesha heshima na adabu na nidhamu, akampeleka pembeni. Shetani na ujanja wake, mtu anakunyenyekea, oh, wewe ni na nini? Shetani huyo, shetani akanyenyekea, akamwambia twende pembeni. Yesu hajamwambia bwana wewe shetani toka, hapana. Aligeuka akaangalia na wanafunzi wasikie wazi, akasema nenda nyuma yangu shetani. Kwa lugha nyingine, toweka hapa, sikutaki mara moja shetani. Wewe nikuulize swali, alikuwa anamwona shetani? Sasa alikuwa ni Petro na yeye, alikuwa Petro na yeye. Petro alikuwa sio mwanachama kati ya wanafunzi wa Yesu, alikuwa ni mmoja wa wanafunzi, lakini mbona Yesu hajabembeleza bembeleza? Sasa kwa nini ninyi injili zenu mnabembeleza? Kwa nini wewe unaona kabisa mtu ameingiwa na shetani, anataka usiyafanye mapenzi ya Mungu, anataka wokovu usiulinde kwa gharama zote. Anakwambia yeye anayojisikia ndani ya akili zake, maana hayawazi ya Mungu. Ndio maneno ya Mungu imetuambia. Akamwambia nenda, toka nyuma yangu, toka, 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 nenda nyuma yangu, sikutaki wewe, maana hauyawazi ya Mungu na waza ya mwanadamu. Na ndio maana nimekwambia, angalia haka kamchezo kalivyofanyika. Kamchezo haka kalienda vizuri tu kwa heshima zote, na kwa akili za wanadamu wangeona kwamba Petro kweli alikuwa ni very smart, alikuwa na tii, alikuwa na adabu sana. Lakini aliyemwonyesha adabu alifanyaje? Akamwaibisha mbele ya wote, akamwambia wote wanasikia. Maana hata haya maneno ya kwamba atapatikana na mateso mengi au atapitia mateso, akataliwe, auawe na siku ya tatu afufuke, alisema hadharani, wote wakasikia. Lakini shetani kwa ujanja wake akamchukua kwa faragha, aongee naye kwa siri, amwonyeshe heshima, yani amtunzie cheo alichonacho na heshima na nini na ukuu au nini, vyote vyote. Lakini Yesu akamwambia, wewe umecheza mchezo mbaya, Unacheza mchezo mbaya, maana mimi naelewa wazi, naelewa wazi unachokifanya ni nini. Akamwambia, na kuamuru nenda nyuma yangu shetani. Watu wa leo, awe ni mhubiri, awe ni nani, mtumishi yeyote, walokole, ukiwaambia neno kama hili, anakwambia kamwe sitarudi kwenye kanisa lako. Anaona kwamba umemkosea adabu. Yani, kwa nini watu watasema? Na kwa nini wewe hujamwambia ukamwita ofisini mkaongea, au ukamwambia kisirisiri? Wewe, haya ndo yako yanaumiza watu wengi, haya ndo yanawapeleka watu wengi jehanamu. Ameongea papa, au kwa kuwa ameongea yeye, aongee pumba na watu wakae kimya. Ameongea bishop, askofu mkuu wa makanisa ya Kianglican. Kwa hiyo wengine tusiseme kana kwamba yeye ndo amepakwa, ni mpakwa mafuta, mnawaita mpakwa mafuta wa Bwana. Wanadamu, acheni, acheni. Kila mtu amepewa Roho Mtakatifu, yeyote aliye katika Yesu. Kama wewe una Yesu wa kweli, una Roho Mtakatifu ambaye anakuonyesha yote. Wale mnaokubaliana na yote eti mna timu nafanyaje? Maana na Yesu hapa angesema amemshauri vizuri, lakini yeye alijua huyu anapinga mpango na mapenzi ya Mungu kwamba yasitimie, asiyatimize Yesu. Kwa hiyo na wewe anaweza kuwa ni baba yako, mama yako, mume wako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, mchungaji wako, askofu, nani yeyote anayepinga mapenzi ya Mungu katika maisha yako, huyo ni mjaribu mbaya sana kuliko wote. Maana huyu anataka usifanye, na ukikataa kufanya mapenzi ya Mungu, automatically unafanya mapenzi ya shetani. Ndivyo, usiseme kwa kuwa mimi nimemsikiza Yesu afanya. Kwa hiyo umefanya mapenzi ya mwanadamu, ya mwanadamu. Kwa hiyo na hii ndio itaka, ndio Yesu ilikuwa imemfikia. Sasa akamkemea. Tuendelee kusoma. Akafanyaje baada ya hapo? Akamkemea. Akafanyaje? Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye iangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya au aibu mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Amina. Mpendwa, anatuambia wazi. Kwa hiyo baada ya kumkemea Petro aliwaita mkutano. Kwa hiyo watu walikuwepo pale, akawaambia sogeni sasa hapo, akawaambia na wanafunzi njoni wote kwa pamoja hapo. Akaanza kuwahubiria, anaonyesha kanuni na njia nzuri. Akamwambia mtu yeyote anayetaka kunifuata mimi lazima ajikane mwenyewe. Kujikana mwenyewe, mpendwa, ni kusema kwamba Wewe hauna haki yoyote. Aliye na haki zote, sifa na utukufu na heshima na shukrani ndani ya maisha yako ni Yesu Kristo. Pumzi unayoivuta ni kwa sababu ya yeye. Kwa hiyo hauwezi kufanya lolote bila ya yeye, ndio kujikana. Akasema beba na msalaba, beba na msalaba mpendwa, ujitwike msalaba huo na umfuate yeye. Anasema hivyo, umfuate yeye. Maana akasema kwamba yeyote atakayepigana, atakayetumia ujanja, atakayetumia hekima zake mwenyewe kwamba aiokoe, aiokoe. Hapa ndo amesema aiokoe au aiponye nafsi yake kwa ujanja ujanja, anatumia njia mbalimbali, yaani kama ni kusema uongo useme uongo utoke fanyeje. Anasema kwamba amesema nafsi, mpendwa. Maana utumishi au kumwamini Yesu ni mambo ya kiroho, na ndio maana kaongelea nafsi, sio mambo ya kimwili. Anaongea hapa, ndio kuna hasara kubwa, na ndio maana nimekwambia adui mbaya, adui, adui mbaya, adui, adui mbaya, adui mpendwa katika maisha yako ni huyo anayetaka wewe uone mauti ya pili. Maana hapo ni nafsi yako sasa inateswa milele yote daima. Kwa hiyo akasema watu wanaotenda dhambi ili kwamba waokoe nafsi yao dhambi, akasema huyu ataipoteza, ataipoteza. Lakini akasema kwamba, akasema yeyote aliye tayari kuipoteza, yeyote aliye tayari kuipoteza au kuruhusu nafsi yake iangamizwe kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya injili ya kweli ile ambayo sio kufundisha mapenzi ya wanadamu. Anasema mtu wa namna hii, anasema ataiokoa, kwamba kwa lugha nyingine haiwezekani wewe kupoteza nafsi yako kwa sababu ya Yesu Kristo au kwa sababu ya injili hii. Kitakacho kufa ni mwili huu, our physical body. Huu ndio mwili utakao kufa, lakini nafsi anasema haitapotea kamwe, haiwezi kuangamizwa. Anasema kwamba hauwezi wewe, maana amesema utaisalimisha. Wao watafikiri ambaye labda nakuua, anadhani kwamba ameua na nafsi yako, lakini hapana, imesha kuwa salama, iko mikononi mwa yeye ambaye unamtumikia mpendwa. Na ndio akakuuliza wewe ambaye unaona dunia, ambaye unafanya kila kitu na kila jambo, hata unaacha wokovu au utumishi kwa sababu ya mambo ya kidunia. Anakuuliza sasa, wewe itakufaidi nini? Wewe hapo ulipo itakufaidi nini? Utapata faida gani wewe ukiupata ulimwengu wote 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 na mambo yote yote katika dunia hii, lakini mwisho wa siku nafsi yako ikaangamia? Na akasema ni kitu gani ambacho wewe akasema unaweza kutoa nafsi yako? Yaani niseme hivi, Ni kitu gani ambacho unaweza kukikubali ukaruhusu, yani hiki kitu ukakichukua ukakubali kuwa nacho, lakini nafsi yako ukaipoteza? Ni kitu gani? Ni kitu gani unaweza? Akasema, pendwa, nami nikwambie wazi kwamba hakuna jambo lolote, na hiki ndo shetani anakifahamu. Hili shetani analijua vizuri sana, maana anajua nafsi yako ndo inaenda mbinguni, na anajua ukifika kule hakuna mateso, hautahangaika. Oh, sina kodi ya nyumba. Oh, mtoto hajaenda kusomea shule bora au shule nzuri. Oh, sijui. Oh, mke wangu sijapata mke nini. Oh, sijui sina gari. Oh, sijui na magonjwa. Oh, maumivu, mateso nini. Haya yote yataisha mpendwa, yote hayata kuwepo tena, takuwa ni amani. Pendwa, ana neno la Mungu tuambia wazi kwamba wote tukifika huko tutaridhika. Ni amani mpendwa, huko kila mtu ataridhika. Hakuna za kusema yule ni tajiri kuliko mimi, oh, huyu ni nani? Hapana mpendwa, sote amani, sehemu iliyo bora, na hakuna yeyote anayejua vizuri sana ambaye anaweza kuelezea au akakwambia oh, jinsi mbinguni palivyo, panaonekanaje mbinguni, uzuri wake ni wa namna gani, maana hauwezi kufananisha na chochote. Sasa siri hii shetani anaifahamu, anaijua wazi, na ndiyo maana analeta mjaribu au wajaribu wabaya sana katika maisha yako, lakini wanakuja kwa njia ya heshima, kwa mawazo ya mwanadamu na binadamu, ili kwamba wewe uone kweli hapa kuna upendo, uone kwamba hapa mambo yamefanyika katika utaratibu wetu. Kwa hiyo ya Mungu ngoja yapuzie, yaache. Na wengi mnakosea hapo hapo. Hey. Yani badala ya mtu kujiuliza hivi, hapa mimi siko natumiwa na shetani, anaropoka anasema. Petro anamkemea Yesu, Yesu anamwambia wewe hauwezi. Yani Yesu anayesema wanashindwa kuyaelewa, japo walikuwa wanamwamini, lakini wakasema hapana Bwana, hapana, hapana, haiwezekani. Sasa mpendwa, ametuambia hapa mwishoni, maana watu wengi ndio maisha wanayoyaishi ya kumuonea haya Yesu Kristo. Tunawaita warokole wasirini, waliojificha ficha. Akienda walipo mamaraya, anaonekana kama wao, anafanya kama wao, anatenda kama wao, anaongea kama wao. Kwa nini? Kwa sababu anamuonea haya Yesu Kristo, anamuonea aibu. Anaona kusema mambo ya Yesu ni aibu. Anaona yeye amesoma sana, akiwa na wasomi wenzake wanaongelea ya usomi wao, physics, waongelee chemistry, ya biology, exponential growth. Haya yote wanaongea ya kisomi, lakini Yesu anamwonea haya. Na waokole wengi wako hivi, wameokoka katika hali hizi, hawamsemi Yesu, waliye naye ni wakuficha. Na ndio maana leo usishangae Wakristo wanavaa kama maraya, anakwambia mimi nina Yesu ndani tu. Ndio walivyo na ndio wamefundishwa. Sasa mpendwa, uwe macho, uwe macho, uwe macho. Amesema ukimwonea haya, na yeye ile siku akija ndani ya utukufu wa Baba yake, akiwa pamoja na malaika zake, anasema kwamba na wewe atakuonea Haya, ataaibika kusema kwamba huyo namfahamu. Kwa hiyo atakukataa, atasema huyo silijui. Na imagine wewe ulikuwa ni mtumishi unahubiri, Kwa hiyo atakuaibisha mbele za watu, mbele za watu. Kwa hiyo mpendwa, umejua sasa hakuna kumbembeleza shetani, hakuna kumuonea huruma shetani. Oh, nitamkwaza, acha nimbembeleze. Hapana, mwambie nenda nyuma yangu shetani, nenda nyuma yangu, toka, toka shetani. Kama mtu anakwazika na aende kweli, aende. Wokovu wapendwa, sio kubembeleza, sio kubembelezana. Maana wokovu huu kupokea wewe unakuwa umeshaamua hatima ya maisha yako, na ukataa kuishi maisha matakatifu na kuyafanya na kuyatimiza mapenzi ya Mungu, unakuwa wewe umeshajitolea hukumu juu ya maisha yako mpendwa. Ndivyo hivyo, usingoje eti labda nitabahatisha bahatisha. Hapana, hayo maisha ulionayo hayo hayo ndio nakwambia wewe, akija Yesu leo hii wewe unaenda au wewe unabaki. Maana ni uamuzi unaofanya, mashauri unayokubaliana nayo. Hawa wanaonyenyekea au wanaokuonyesha kwamba usifanye hayo kwa ajili ya Yesu Kristo, hao ndio wabaya. Kwa hiyo jifunze kumjibu shetani bila kumwonea huruma, bila kumwonea oh, nisimwaibishe. Hapana mpendwa, kama usipomwaibisha shetani, wewe ndio utaibika siku ile atakaporudi Bwana wa mabwana. Mpendwa, niamini kwamba ujumbe huu umekubariki na tuendelee kuwa pamoja, na usisahau kuwapa ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba sote tuendelee kuwa imara na kuimarika na tufanane kama yeye aliye kichwa, naye ni Yesu Kristo. Pendwa, wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.